Shalom mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Selina Samson Nkone, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni pasta katika kanisa la New Glory Church Mwanza, Tanzania, linalopatikana Kisesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na kitu ndani, lazima Mungu atasaidia kukionyesha kile kitu ndani. Kwanza kwa wale wasionifahamu, mimi ni mama wa Kiafrika, mimi ni mama mweusi kabisa, sipaki losheni ya aina yoyote. Picha zangu unazoziona YouTube, unazoziona FB, zile ni picha zinazoeditiwa studio. Mimi ni mama wa Kiafrika mweusi kabisa. Nilikuwa najitubua, lakini modo wangu huwa namwangalia Upendo Nkone. Alivyoacha claim na mimi nikaacha. Bwana asifiwe sana. Leo nakuletea mafunzo ya ndoa. Wakristo wengi tuliookoka ndoa zetu zinavunjika mno. Sio kwangu, hapana. Mimi nina mume, nina watoto watano. Wakristo wengi ndoa zetu zinavunjika. Mimi ni mama ambaye nimesimamia ndoa zaidi ya watu wa 20, nimewasimamia ndoa zao. Lakini changamoto ninazozipata ni kwenye kusuluhisha na kuletewa kesi mara kwa mara, hususa ikiwa ni wivu wa wanawake, hususa ikiwa ni wanawake kumfuatilia mwanaume, kushika simu yake, kuambiwa maneno na watu. Lakini leo nataka ndugu yangu ubadilike. Nataka ubadilike. Unajua sasa hivi ni kwa nini makahaba wanashika ndoa za watu? Unajua kwa nini kahaba akiolewa hawezi kuvunja ndoa yake kirahisi? Ni kwa sababu maisha yale aliyoyapitia ameshajifunza kitu kwamba hakuna mwanaume wa mtu mmoja. Lakini kwa nini walokole tunaachika sana? Tunaachika kwa sababu tunapoingia kwenye ndoa tunaenda kwa furaha, hatujui kama kuna changamoto za ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kahaba au barmaid amefanya kazi baa, amepitia changamoto nyingi, ametembea na wame za watu, amepigana, amepigwa, amegombania mabwana na wenzake, wametukanana, wamegombana. Kwa hiyo changamoto za mahusiano anazijua vizuri kuliko wewe uliokoka. Maana wewe uliokoka mlikutana na mchumba wako, Bwana asifiwe, labda ni kanisani au ni mtaani au ni nyumbani, mlikutana mkiwa mnanyenyekea kwenye ule unyenyekevu wa hali ya juu. Sasa wewe unapokwenda kuingia kwenye ndoa, wazazi wa Kikristo huwa hatuwafunzi watoto wetu kuingia kwenye ndoa kama mapambano. Ndio maana unaanza kupewa cheti kabla ya kufaulu mtihani, kwa sababu ukiingia hutoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana nisione ndoa ya Mkristo inavunjika. Unapoingia kwenye ndoa, ingia kama unaingia vitani. Usiingie kama unaingia kustarehe. Unapokuta vita, unaamua kutoka, unasema bora niachane naye kwa sababu ni kahaba, kwa sababu ana wanaume wengi, au kwa sababu ana wanawake, au kwa sababu nimesikia fununu alikuwa na mwanamke fulani amezaa naye na hakuwahi kuniambia, lakini leo watu wameniambia kwamba fulani amezaa na mtu fulani. Kwa hiyo siwezi kuishi na mwanaume aliyezaa nje ya ndoa. Huwezi kujua ilikuwa kuwaje akazaa akampata yule mtoto. Pia na sisi Wakristo tujue kwamba wame zetu sisi waliookoka na wao wana tamaa. Hakuna mwanaume anayeridhika na mume na mke mmoja. Hakuna, hayupo. Nataka hata kama yupo anafanya kwa siri sana, au alifanya sana, umri umeenda sasa ameamua kutulia. Hivyo nawasihi wa mama waliookoka, tusiwashike wame zetu kwa kusikiliza maneno ya fulani. Tusiolewe na wame zetu kwa sababu wana vitu fulani. Tunapoingia kwenye ndoa, tuingie kama tunaingia Al-Shababi. Utapigwa risasi, utajeruhiwa, utafanya nini, lakini mwisho hakikisha wewe mama mwenye ndoa unakuwa mshindi. Hakuna vita pasipo na mapigano. Elewa, unapoingia kwenye ndoa unaingia kwenye mapigano, unaingia kwenye vita. Kwa hiyo unapolewa kabisa, usiende unafikiria starehe. Nenda unapiga hesabu kwamba ninaingia Al-Shabaab au ninaingia wanapaita kule wanapopigana pigana sana wanapaita ninaingia Vietnam, sio Vietnam, zile sehemu za mapigano mapigano. Usiende kama unaingia disco, usiende kama unaingia kuimba kwaya, usiende kama mwimbaji wa mapambio, mwongozaji wa ibada. Nenda kama unaingia vitani. Na anayeenda vitani huwa haendi kushindwa, Anasema ninakwenda kupigana, ni lazima nitashinda. Ninakwenda kupigana, ni lazima nitachukua ushindi. Usiende kupigana kwa kusema nikishindwa natoka. Usiende kupigana kwamba nikishindwa natoka. Unapoingia kwenye ndoa, sema nimeingia kwenye vita na lazima ushindi nichukue mimi. Unajua kama ingekuwa ni rahisi ndoa, Hana asingeishi katika ile vita aliyokuwa nayo yeye na Penina. Kama unakumbuka, Hana hakuwa na mtoto. Changamoto alizozipitia kwa Penina zilikuwa ni nyingi tena ngumu za kuumiza moyo, lakini Hana hakukata tamaa. Basi wanawake tunapokwenda kuolewa, twende kama Hana. Anapokuja Penina wako usiachie mji, yeye aondoke. Lakini sasa hivi ndoa za Wakristo, anasema kabisa tena hana taibu. Nimewahi kwenda kuamua kesi ya besti yangu mmoja, anasema wala hanibabaishi. Kwanza ndo nimezaa mtoto mmoja, naweza nikaolewa na mwanaume ninayemtaka. Kwanza alinioa nimechaka, sasa hivi niko safi, naweza kuolewa na mwanaume mwenye pesa kuliko yeye. Kwanza hivi na hivi na hivi, mambo yanakuwa mengi. Mwanamke ni jeshi kubwa. Ndio maana Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa. Mwanamke amtumikiaye Bwana ni jeshi kubwa. Hivyo ninakusihi wewe mwanamke, unapoingia kwenye ndoa ukawe jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwongozo huu wa mafundisho ya Kitchen Party kibiblia ni sehemu tu ya uchambuzi wa sheria ya ndoa iliyo kwenye ulimwengu wa roho. Karibu tujifunze pamoja. Bwana asifiwe sana. Tukutane siku nyingine, endelea kufuatilia mafunzo ya ndoa. Ninataka uwe kama mimi. Usifikiri mimi kwa sababu ni pasta, kwa sababu ni mwimbaji sina changamoto. Changamoto zipo, lakini lazima nishinde. Hata Yesu kuupata ushindi haikuwa rahisi. Alipitia mateso, aliwekwa gerezani, alikataliwa na watu, lakini mwisho wake alishinda. Hivyo unapoingia kwenye vita, sema ninakwenda Somalia kupigana vita na lazima nishinde. Usiingie kwamba naenda kujaribu, nikishindwa nitarudi kwetu. Hilo wanawake tulikatae, hasa tuliookoka.